Karibu.
Sawa.
Safi, shikamoo.
Marahaba kwema.
Kwema.
Naona mko kwenye usafi.
Tunafuafua leo weekend.
Ah, mwanangu, mbona mazingira machafu sana haya jamani?
Wengine hawapo na usafi hawafanyi.
Hasa kama wengine hawapo, wewe dada mzima unashindwa kweli kusafisha mazingira hapa yaendane na hali yako kweli?
Yaani nisafishe nyumba yote hii peke yangu?
Kumbe usafishe na nani?
Kwani mimi nakaa peke yangu humu ndani?
Hivi unataka kuniambia nimepangisha watu vijitu? Kweli wewe msichana mzima unasema usafishe na nani?
Hao watu wanakuja hapa wanalala, asubuhi wanaondoka. Mimi at least kama hivi ndio nashinda nyumbani, ukiwaambia usafi hawafanyi. Sasa mimi niwashikie bango.
Aha. Sasa kumbe kama wewe unashinda nyumbani, kwa nini usiwaambie wenzio kuhusu usafi? Hata mngemlipa mtu aje akwetue kwetue mazingira hayo masafi. Hivi kweli mwanamke mzuri kama wewe, eh? Unaenda kukaa eneo kama hili unafua kweli jamani? Hivi mna wanaume humo ndani kweli?
Sasa mama, kama watu wenyewe hawataki mimi nifanyeje? Ukiwaambia wanakwambia kwani wewe ndio ulitupangisha?
Eh?
Kwa hiyo wewe unachotakiwa upigie wapangaji wako wote uwape hiyo zamu ya usafi.
Ah.
Mimi zangu nishapanga hadi nimechoka.
Sasa kama umepanga zamu umechoka, waambie hivi. Nilikuja hapa.
Wapigie, mimi siwaambii, wapigie.
Wape habari na simu nitawapigia, waambie wahame. Nyumbani kwangu sitaki mtu. Siwezi kujenga nyumba nikija kuongea tena mambo ya usafi. Wanawake wazuri mkipita njiani mnatembea mnalinga, kucha zimekaa ndefu kama majini yaliyozaliwa leo. Hapa pachafu. Nyasi kama hivi. Limegeuka limekuwa shamba hili. Wasichana warembo kama nyie mnashindwa kufanya usafi hapa ndani. Notes. Unajua notes? Notes ninakuleteni notes. Mwambie mwenye nyumba kaja hapa akasema kama hawezi kufanya usafi wahame. Nitarudi.
Mama, hilo waambie tu, wapigie tu mwenyewe.
Nimesema nitarudi.
Sawa.
Nitarudi hapa.
Mama naye mwangalie na mdila wake. Mdila mbaya, nywele mbaya.